Kanisa la leo lazima tusababishe madhara kwenye ufalme wa shetani.
Amen. Amen.
Lazima tusababishe nini?
Madhara.
Madhara. Zikirudi nyakati zile za zamani, zikarudi nyakati zile za zamani za kuteswa, Inawezekana wachache wataenda kanisani.
Amen.
Kwa sababu gani? Tuna watu kanisani. Tuna watu kanisani. Yumkini ukipita kwenye hali fulani, kwenye nyakati fulani, unamwambia Mungu, uwe tulia kwanza. Takuja kanisani nikishayamaliza haya. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Lakini Mungu anachotaka iumbike roho ya ujasiri ndani yako.
Amen.
Iumbike roho ya ushujaa ndani yako.
Amen.
Iumbike roho ya kujiamini ndani yako.
Amina.
Iumbike roho ya wewe ni sio mtu wa kawaida, ni jitu.
Amina.
Jitu kubwa.
Amen.
Majitu siku zote yana mili mikubwa.
Amen.
Yana umbile kubwa.
Amen.
Yana sauti ya kutisha.
Amen.
Ukisikia kitu kinaitwa jitu, lazima sio la kawaida.
Amen.
Ukawe jitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea roho ya kuwa jitu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea hiyo roho ya kuwa jitu kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Oh.
Pokea hiyo roho.
Amen.
Mungu akakutumie.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa sikiliza. Hao jamaa wamewekwa. Wanaanza kumwimbia Mungu. Alafu wanamuomba. Mbingu zikiombwa huwa zinajibu kwa nguvu. Zinaitika kwa nguvu.
Amina.
Zinajifunua kwa nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipokuwa kiomba wanamwita Mungu, wao na wazo la kuondoka, mbingu zikawapa bonus. Unajua Sulemani aliomba kitu kidogo kwa Mungu, lakini kikawa ni kitu kikubwa kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema umeomba hekima, haujaomba utajiri, haujaomba sijui nini, hiyo ninakupa na haya mengine nafanyaje? Na kuzidishia.
Amen.
Hawa jamaa wanaomba Filipi iokoke kwa sababu wako gerezani, hawakupoteza direction, hawakupoteza ukweli. Ni kwamba nilimuona mtu ananiambia njoo mtusaidie. Badala ya kuwasaidia leo tumejikuta tuko ndani kwenye minyororo, kwenye chumba cha ndani, wamehifadhiwa kwenye chumba cha ndani. Kaambia Baba, ikiwa ulisema ya kwamba tuje tusaidie, nami ninajua Filipi lazima itaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Wao wanashughulika na shida ya Filipi, wanashughulika na shida ya Makedonia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Nipate watu wawili hapa. Mfunge miguu huyu jamaa. Funga tu miguu. Nataka nikuonyeshe chains zinavyoanguka. Wewe funga, funga. Funga kabisa. Funga huyu jamaa. Unamfungaje? Wewe fanya. Toa mguu mmoja. Toa mguu mmoja, eh? Mfunge vizuri hapa. Funga hapa vizuri au hapa, eh? Funga. Funga sasa. Funga sawa sawa. Umeona vizuri hapa? Hii ngoma haikushika vizuri. Huyu jamaa atakimbia. Funga tu vizuri. Tembea kabisa. Zunguka hivi, zunguka, zunguka. Zunguka, rudi, geuka. Nenda tena. Zunguka tu tena. Njoo, njoo, njoo. Zunguka tu, zunguka. Kimbia, kimbia. Anaweza kimbia. Kimbia. Haya, zunguka wewe uko huru. Kimbia sasa, kimbia mzee. Kimbia tu trot, eh? Mkimbize huyo. Kimbiza. Sasa utamshika saa ngapi? Pambana, pambana mzee. Pambana kabisa. Pambana. Anakushinda. Anakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa kitu gani kinatokea? Mnaelewa kitu gani? Watu wengi wamefungwa namna hii. Maisha ya watu wengi yamefungwa kama ambavyo huyu ndugu amefungwa. Akina Paulo kufungwa ndani ya gereza kulikuwa kuna maanisha kuwapunguzia spidi ya kuhubiri. Kulikuwa kuna maanisha kupunguza spidi ya kumwamini Mungu. Wamuone huyu Mungu ambaye anaweza kanitokea kwenye maono, Niko mbali, alafu nafika badala ya kusaidia watu mimi ndo nakuwa tena wa kutafuta msaada watu waje nitoe. Ni Mungu gani huyu? Watu wengi wamefungwa kwenye hii stari. Mtu akifungwa kwa kamba za namna yoyote ile hawezi tena kuwa huru. Huwezi kuwa huru kwenye eneo la uchumi, huwezi kuwa huru kwenye eneo lolote lile. Unafungwa na dhambi. Wako watu wanafungwa na dhambi. Yaani hataki kutenda dhambi, lakini imemfunga kuanzia miguu, ikafunga mikono, ikafunga mpaka na macho. Haoni nuru, haoni neema, anachoona ni nini? Yaani yenyewe ndio inabaki inamuongoza afanye kile ambacho inataka. Hana tena uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akituangalia kwenye ulimwengu wa roho anasema kuna watu wengi wamefungwa hata Katoro, Geita, sijui dunia yote wamefungwa kwa mikatale. Kama ilivyowafunga kina Paulo na Sila, na wamewekwa chumba cha ndani huko. Kuwatoa kwenye chumba cha ndani inahitaji msaada wa kimungu, inahitaji upako wa kibabe, inahitaji neema. Haleluya! Inahitaji watu waliojitoa kuwatoa huko. Atakuja mtu hapa atasali siku mbili, alafu baadaye mnamwona mpendwa amepotea, mnamuuliza umeenda wapi? Ah, nimeona pale nikija sijui ananicheka. Ni sio kwamba wanamcheka, kafungwa. Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linapewa kazi ya kuwafungua. Amen. Kanisa linapewa maelekezo ya kuwafungua. Mtu ambaye yuko huru, mtu akishafunguliwa anakuwa huru, anaweza akakimbia, anaweza akaruka, anaweza akafanya anachoweza kufanya kwa sababu yuko nini? Yuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna vitu bado vimetufunga. Kuna vitu bado vimefunga kanisa. Kuna vitu bado vimefunga maisha ya mtu. Kuna vitu bado vimefunga mabinti. Kuna vitu bado vimefunga vijana. Kuna vitu bado vimefunga kina baba. Kuna vitu bado vimefunga mji. Kuna vitu vimefunga taifa. Kuna vitu vimefunga kizazi. Watu wana laana za kizazi. Watu wana mateso ya kiukoo. Watu wana maisha ambayo sio ya kwao. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ashukuriwe, anatupenda. Anataka kila kilichofungwa kiweze kufanyaje? Kivunjwe. Nabii Isaya katika sura ya 10 ule mstari wa 27 anasema hivi. Nisomee Isaya.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Katika siku hiyo
mzigo wake utaondoka begani mwako,
mzigo wake, sio mzigo wako, wa kwake yule adui utaondoka
na nira ya begani mwako, na nira yake shingoni mwako,
begani mwako. Na nila yake shingoni,
nayo nira itaharibiwa.
na hiyo nila itafanyaje? Itaharibiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nila, wangapi wanalima na ng'ombe? Wangapi walishawahi kulima na ng'ombe? Aha, unajua ile mti tunawafungaga ng'ombe, ile ndio nila ile. Fungu unafunga kabisa ili ng'ombe asiweze kutoa kichwa. Sasa anasema mzigo wa huyo adui utaondoka, lakini nila yake itaharibiwa. Nila inatakiwa iharibiwe, sio ilegezwe, iharibiwe.
Amen. Amen.
Lakini inaharibika kwa sababu gani? Inaharibika kwa sababu gani? Malizia. Malizia.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Mafuta.
Anamaanisha kwa sababu ya nguvu ya Mungu ikija inaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tunachopaswa kutafuta ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaharibu nila. Nimewaeleza mfano wa tiba. Tiba. Kuna dawa inapita kwenye msuli, kuna dawa tunapaka juu, kuna dawa tunakunywa. Lakini sisi suluhisho tuliopewa ni ile nguvu ya kiroho. Kanisa, tumepewa suluhisho ya nguvu ya kiroho. Ile nguvu ya kiroho tunaipata katika kuomba, katika kumsifu, katika kusoma neno la Mungu. Ile nguvu tunayoipata hapo inaharibu hivi vifungo.